Naam. Uzuri wetu sisi hatukusanyi kusanyi mavumbi tu tukatengeneza dawa, bali tunatafuta miti, dawa zilizokuwa na uhakika, tunatengeneza kitu kilichokuwa na uhakika ili mwanadamu anapotumia basi jambo lake liweze kwenda kuwa sawia kabisa. Haya ni maandalizi ya dawa ya nguvu za kiume kwa wale walioathirika na punyeto, kwa wale misuli iliyosinyaa, kwa wale ambao wanawahi kufika kileleni, kwa wale wenye matatizo ya kutojisikia hamu ya tendo la ndoa, kwa wale wenye uchovu wa mwili. Ndugu yangu, dawa hii itakuja kukupa faida nyingine kwa wewe ambaye mwenye vidonda vya tumbo, kwa wewe ambaye mwenye UTI sugu. Dawa hii pia ukiitumia inakwenda kuwa suluhisho kwako. Kwa nini ninakwambia hivyo? Kwanza tunakwenda kulipua mfumo mzima ambao umelala wa nguvu za kiume na kwenda kuzinyanyua na kuziweka sawa. Ndani yake humu kuna amla poda. Nafikiri sifa ya amla poda leo ukigugo katika Google yako utakuja kupata mambo mengi sana na utakuja kushangaa, kushangaa, kushangaa. Lakini humu ndani kuna dawa inaitwa mkumbi. Mkumbi mnafahamu. Mkumbi unaitibu ngili, lakini inatibu ngili, lakini mkumbi huo huo unatibu tatizo la tumbo. Mkumbi huo huo unatibu vidonda vya tumbo na inatibu bawasili. Inaingia kwenye dawa ya bawasili na inaingia kwenye dawa ya vidonda vya tumbo. Kuna michanganyo ya miti mingine. Sasa mkumbi, kwa nini nimeweka kwenye nguvu za kiume? Wakati wengine mwanaume anasumbuka na nguvu za kiume kwa sababu ya ngili. Ngili kwa watoto wa kiume ndiyo suluhisho kubwa kabisa. Lakini wale wanaosumbuka na mgongo na kiuno pia ngili inakuwa inasababisha matatizo ya nguvu za kiume. Lakini ndani yake humu kuna mlipu. Mlipu huu unaochoma kulipua watu. Jamani, hii ni siri kama ninavyowaambia, miti ni vile unavyoitumia akili na kuisearch, kuresearch. Mimi nimeiresearch hii na nimeifanyia kazi kwa takribani watu 15. Na kila mmoja amekuja kunipa matokeo yake yeye mwenyewe. Na leo nimeamua sasa kuiandaa, kuitengeneza kwa ajili ya kuleta chakula kwa watu, na itanunulika kwa bei rahisi sana hii dawa. Kwanza mwanzo mwanzo hapa nitaweka ofa kuanzia leo tarehe 24 Aprili, 25 Aprili mpaka tarehe 30 Aprili. Ina maana wewe utakayekumbana na bahati hii basi utakuwa umekula bonge la dili, kwa sababu sasa hivi inakwenda kwenye ofa. Nitaiuza kwa ofa. Kwa hiyo mlipu kazi yake ni kulipua, lakini mlipu unatibu chango na mlipu inatibu tumbo, lakini mlipu inatibu matatizo ya nguvu za kiume. Sasa jinsi nilivyoichanganya hapa, unaweza mwenyewe ukaenda mbele huko, lakini ndani yake kuna kamnyangara au mnyangara. Mnyangara unatibu nguvu za kiume na mnyangara unatibu sukari. Chukua faida hii. Mnyangara unatibu nguvu za kiume na mnyangara unatibu sukari, lakini pia mnyangara inatibu ngili. Kwa hiyo unakuta kwamba ndani yake kuna vitu vingi ambavyo vimeingia vyenye faida kwako wewe mwanamume. Haunywi kwa ajili tu ya kwenda kutibu matatizo ya nguvu za kiume, lakini unakwenda kunywa kwa sababu ya kwenda kutibu mfumo mzima. Hii sio kama mundende, sijui vumbi la Kongo, no. Hii unakwenda kutibu. Kwa hiyo unarudisha mfumo wako kuwa vizuri. Kawaida mtoto wa kiume unatakiwa uende dakika hata 25, 30, 45 ya kwanza. Unapomaliza ya kwanza, wakati wengine wanatakiwa uendeleze mpaka la pili, ndio unatakiwa upumzike alafu urudi tena. Sasa hivi tunakuwa tunakwenda dakika 15, mmepreeze alafu unatulia tena kuanza kutafuta kurudisha tena, lakini hii itakupa msisimko. Ndugu yangu, kama upo Kenya, upo Burundi, upo Uganda, Rwanda, uko Tanzania hapa, upo nje ya nchi. Lakini nyinyi wa nje ya nchi mtapata tabu kuiagiza kwa sababu usafiri wake unakuwa tabu sana, pale DHL, lakini Skynet, lakini pia na kampuni zingine. Mambo ya vibali nini. Kwa hiyo unaweza kukuta ukanunua dawa kwa bei rahisi, lakini usafirishaji ukawa mgumu zaidi. Mimi nakusihi kama upo Kenya, Tanzania hapa, Rwanda, Burundi, Uganda, Hebu itafute hii dawa Kongo, Zambia, Malawi, itafute hii dawa. Itafute kwa 0763 220 257, 0763 220 257 na 0686 382 619, 0686 382 619. Lakini njoo Instagram kama Khalid Kapilima au Kapilima Abo. Lakini pia unaweza kanitafuta Twitter kama Kapilima Wizard. Lakini Facebook kule nitafute kama Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI bingwa mitishamba au Siri ya Mitishamba na MBUI CHAWAGI.
Ameweza kufika
Utapata elimu nyingi zaidi ukisubscribe YouTube yangu.
unaweza kusaidia.
Lakini pia ukataka kujiunga katika grupu langu, nitumie ujumbe kupitia namba hiyo.
Yote anaweza.
Sema niunge, nitakunga katika grupu uendelee kupata elimu. Basi Mungu awajalie sana. Na hii dawa ipo nimeileta kwenu wazee, vijana, mje mpate tiba hii kwa bei rahisi. Najua mmehangaika kunywa dawa nyingi, lakini hii inaweza ikawa ni suluhisho kwako.